Mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kutoka katika mkoa wa Tanga. Tunao pia wenye viti wetu wa wilaya, tukianza na wilaya mwenyeji Ali maarufu Mwili Mnene aliongoza kuvunja viti. Tunao wabunge wetu tukiongozwa na mbunge mwenyeji ambaye pia ni waziri wetu wa maji. Tunao mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye yeye amepata nafasi ya kusalimia, lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa nimemwambia subiri, ataenda kuongea Tanga. Faraja ya kipekee ni na heshima yangu kubwa ni kwa viongozi wa dini waliotuongozea maombi na kutufungulia mkutano wetu wa leo mahala hapa. Nashukuru sana pia kwa wananchi kujitokeza kuja kusikiliza habari ya chama chenu. Wengine sio wana CCM, lakini mnayo matumaini ya kwamba chama hiki ndio kimeshika dola na kina wajibu wa kuwapatia majibu. Ningefurahi sana mlioko hapo nyuma, kama hamwezi kukaa kimya basi muondoke. CCM oye! Ndugu zanguni, nina mambo matano na naomba mlivumilie kwamba nitatumia dakika 20. Jambo la kwanza, nitawapa salamu za Dr. Samia, mwenyekiti wetu wa chama. Salamu hizo zitaambatana na salamu za katibu mkuu wetu Comrade Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi. Habari ya pili, nitaongelea huduma ya afya mahala hapa. Lakini habari ya tatu nitaongelea utalii. Habari ya nne nitaongelea swala zima la wafanyakazi wa mkonge. Na mwisho nitawapa nafasi watu wasiopungua watano ili nisikilize changamoto na tuzipatie majibu. Na baada ya hapo mtaniruhusu niweze kukabidhi pikipiki na mifuko ya simenti, alafu tukimbie Tanga mjini kwa ajili ya ratiba inayofuata. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mimi sio msemaji wa kusimulia hadithi, maisha yangu yote natafuta tatizo na upande wa pili natafuta majibu. Na kwa sababu hiyo nisingependa kutumia muda mwingi sana. Na nyinyi wanapangani na imani hampendi watu wenye maneno mengi. Mambo ya hadithi hadithi njoo sio sehemu ya chama hiki. Hapo zamani za kale tuliahidi, hapana. Hizi microphone na imani zinafanya kazi, si ndio? Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa hapa Pangani. Haya, shika microphone mzee. Nimepita kijiji cha Mwembeni kwenye kata ya Madanga, wamelalamikia hawana kituo cha afya mwaka wa pili. Nikauliza kwa nini, nikaambiwa kuna shida ilitokea, lakini mheshimiwa mbunge alitoa matofali zaidi ya 3,000 na mifuko ya simenti 100. Niambie, kwa nini kituo cha afya cha Mwembeni hakifanyi kazi mpaka wananchi wanatembea kuja Boza kilomita 7 au warudi kilomita 5 Bushiri, na wakati hawa wanamwamini Dr. Samia? Naomba majibu mkurugenzi.
Asante katibu mwenezi. Zahanati ya Mwembeni ilikuwepo, ila bahati mbaya ilijengwa kwa viwango tofauti ikaanguka, na wananchi wameanza kujenga kwa michango ambayo umeitaja, na sisi kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tumetenga kuwachangia ili waendelee na ujenzi, lakini tunaamini kufika mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa tumechangia asilimia yetu Na mwakani tunaweka sehemu ya pili ya umaliziaji wa ujenzi kwenye zahanati ya kijiji cha Mwembeni.
Mkurugenzi, jukumu la kujenga zahanati la nani?
Zahanati ni la wananchi na serikali.
Wananchi wana jukumu la kujenga zahanati?
Ndio.
Hiyo kanuni ipi? Ni sheria ipi ambayo inawataka wananchi wajenge zahanati?
Ni katika kushiriki kuleta maendeleo yao.
Ni sheria ipi inawataka wananchi wajenge zahanati? Mzee, mimi nauliza ni sheria ipi inawataka wananchi wajenge zahanati?
Ni mpango wa ushirikishwaji wa wananchi katika kuleta maendeleo yao. Ndio.
Kwa hiyo ni ushirikishwaji.
Ndio mheshimiwa.
Diwani yuko wapi? Diwani yoyote tu. Wasaidizi, naomba hizi microphone sio za kwangu zote, zitoke hapa. Nataka majibu mimi na dakika 20 tu hapa. Mimi Samia hajaniteua kuja kuuza sura. Wewe mbunge kaa tu kwanza. Nataka diwani anieleze. Diwani yoyote tu. Unaitwa nani, kata gani?
Mimi naitwa Akida Omari Baorera, diwani.
CCM oye. Vumilieni kidogo tu.
Naitwa Akida Omari Baorera, diwani wa kata ya Kipumbwi.
Haya. Nyinyi kwenye halmashauri yenu mpango wa kujenga kituo cha afya au zahanati ni mpango wa nani? Wa serikali au wa wananchi?
Wa serikali.
Kwa mkurugenzi wewe hujui?
Mheshimiwa, ninafahamu. Kwa sababu tuna ujenzi ni ushirikiano wa pande zote mbili. Na kwa mara zote tumekuwa wananchi wakianza sisi tunawaunga mkono.
Ngoja.
Ndio mheshimiwa.
Tunauliza jamani, jukumu la msingi la kujenga kituo cha afya, zahanati, hospitali ni la nani? Kwa nini liwe jukumu la wananchi? Haya, ngoja tena. Hiyo hospitali iliyodondoka ilijengwa na nani?
Ilijengwa kwa mtaratibu ule wa wananchi kushirikiana na serikali.
Mzee,
Ilikuwa ni programu ambayo serikali kupitia programu ya TASAF.
Kwa nyinyi kwenye manispaa au halmashauri ya Pangani, ni mpaka wananchi waugue waanze kuchangishana pesa ndio muende mnasema mnawachangia.
Ndio.
Wananchi wanawachangia nyinyi au kwani hizo pesa mnazowachangia mnatoa wapi? Ni zenu hizo, sio za wananchi.
Ni za wananchi.
Sasa unasemaje unawachangia wananchi? Yaani pesa ya wananchi wanaolipa kodi na ushuru kwenye masoko unaibadilishaje kusema eti tunawachangia? Wewe pale halmashauri ni hela yako hiyo? Ni si hao watu. Sasa unawachangiaje? Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi?
Nipo hapa.
Huu mwaka huu tafuteni pesa kokote kule. Hiyo hospitali hiyo, hicho kituo cha afya, hiyo zahanati hiyo, ndani ya huu mwaka ijengwe na ifunguliwe, wananchi wapate huduma. Sasa mkurugenzi, usiposimamia hilo, anza kupaki mizigo yako.
Nitasimamia.
Usitaafu kabla wakati. Sababu umri wako ni mtu mzima.
Nitasimamia mheshimiwa.
Hamwezi kuwa wananchi mnasema tutawachangia, tutawachangia. Kwenye sekta ya afya Dr. Samia kafanya kazi kubwa sana. Na kaleta kila aina ya mavifaa. Hatuwezi kuwa na wananchi wa hali ya chini huku wanatembea kilomita 7 hata barabara yenyewe haijakamilika. We mama mjamzito atembee kilomita 7 anaenda kutafuta kliniki, ataenda kweli huyo? Akipata tatizo usiku, uchungu kiwai, anaenda wapi? Si anajifungulia njiani? Bana, tumeelewana mzee?
Tumeelewana.
Mwenyekiti. Na wewe bahati nzuri kikao chako kinaishia kwa mwenyekiti wa mkoa. Tutakata jina. CCM oye! Tumekubaliana na maelekezo ya mwenyekiti wa chama taifa.
Madiwani, wabunge na wawakilishi tutawapima kwa kazi walizofanya kwa wananchi na wala sio kugawa kanga na pesa wakati wa uchaguzi. Chama hiki kinaweza kuchukiwa kwa sababu tu tuliowapa dhamana ya kufanya kazi hawaifanyi. Hakuna mtu mwenye ugomvi na CCM. Lakini CCM au wananchi hawaelewi kama kuna mkurugenzi hajui kama ni wajibu wake kujenga kituo cha afya au zahanati. Yeye anaamini anawachangia, anatoa wapi pesa yeye? Si ni kodi zenu, si ni ushuru wenu? Eti nyinyi mchange huku alafu mkimpelekea na zile za kwenu anasema nawachangia. Sio CCM ya Samia. Jambo la pili, nitafutie.